Anasemaje?
Mungu anasaidia.
Hongera bwana, umefunga goli kali sana.
Nashukuru, asante.
Kitu gani ambacho unaweza kusema wakati unapasua ile pass?
Che. Safi, fighter.
Ulikuwa unaamini kwamba unaweza kuingiza lile goli?
Bado kwenye mashine.
Binafsi nimwambia Kiba kwamba nikicheza nitashinda. Lazima nishinde kwa sababu mimi ni mtu mbaya, ananijua. Hata tukichezaga timu Kiba na Bad Nation, unaonaga tunapiga mabango yale, tunafunga sana.
Che, fighter.
Ndio. Wakati unaingia watu walikuwa wanachukulia kama mieyusho hivi.
Rudi kwenye mashine. Lakini pia kipindi hicho ule uongozi mzima
Wakati baada ya muda kidogo watu wakakupigia shangwe, ulijisikiaje yani kuona?
wa MD wa Absa, tafadhali tulikuwa tunaomba ujiandae kwa kutuletea ile zawadi ambayo atapewa mheshimiwa mgeni rasmi wa siku ya leo.
Nimejisikia vizuri, najua wengi wao wanajui kama mimi huwa mimi sio professional lakini napenda mpira na mara moja moja wanafanya mazoezi na nini. Kwa hiyo na hata watu walivyokuwa wanashangilia kwa sababu hawajatarajia kuniona uwanjani.
Hii ni zawadi rasmi kabisa ikiwa imetokea
Kwa hiyo nimefurahi, nimefurahi tu.
Pia wakati unaingia kuna shabiki alikunyooshea kwamba tunatakiwa tufunge goli tatu na wewe nakuaminia utafunga.
kwa mdhamini mkuu wa shughuli hii ambayo imetukutanisha siku ya leo.
Ulilisikia lile ambalo alizungumza na ukalifanyia kazi?
Hivyo basi nilikuwa naomba yule mdhamini wetu na mwakilishi wa wadhamini wetu wakuu asogee naye.
Yeah, nimelifanyia kazi nikasema binafsi yangu nikiingia lazima niweke kitu. Kwa hiyo nashukuru nimefanikiwa kushinda. Alhamdulillah.
MD wa Absa, tafadhali popote ulipo, nilikuwa naomba usogee.
Mwalimu alikuwa anakuelekeza sana kabla ya kuingia uwanjani. Nini alikuwa anakuambia?
Safi, naona uongozi umeshakamilika.
Alikuwa ananiambia kwamba atakayetoka ni mtu wa kule, lakini mimi nikiingia nitacheza huku.
Safi, imependeza.
Iko tu.
Kama ulikuwa uelewi hivi unacheza namba ngapi?
Of course kwa sababu mimi sijazoea kucheza na watu wakubwa na nini kwenye mpira.
Director wa Absa, ehe, iko hivyo.
Mimi nimezoea kucheza mpira kule na kina Meja Kunta hivyo.
Lakini pia nilikuwa naomba nipate taarifa yoyote ile ambayo itahusiana na swala hili.
Kwa hiyo haikuwa rahisi kwangu mimi kwa sababu yani sijazoea, sina hii experience.
Nimeambiwa kuna watu special ambao ndo watakuwa wanapiga picha kwa utaratibu maalum.
Dakika chache hizo pengine umezipokeaje na umejisikiaje kama msanii ambaye umejitumia?
Hivyo basi tuwe tunaenda kwa muda,
Nimejisikia vizuri kwa sababu alikuwa anataka kuniingiza muda, nikamwambia no, mimi naomba dakika 5 au 10 za mwisho. Kwa sababu najua siko vizuri na hii game nimeiangalia nikaona sio kama nilivyodhani, nimeona iko serious sana.
muda sio rafiki kama tulivyosema. Lakini pia mimi nimeona kama tumechelewa, mechi imeenda haraka haraka, kwa sababu tukiangalia muda ni saa
Kwa hiyo nikamwambia nipeni tu dakika 5 au 6 zinanitosha.
Timu Kiba mmefungwa, mmekosa kombe hapa.
12:40 za jioni.
Kweli. Tumefungwa, nafikiri ni wakati wao, ni bahati yao timu Samatta, lakini next time tutawafunga.
Jamani, tulikuwa tunaomba twende fasta, kwa maana ya kwamba tumebakiza dakika 20, saa 1 kamili tutakuwa tunamaliza shughuli yetu.
Yeah.
Omari, Omari, Omari.
Hivyo basi.